Viongozi wa makanisa mbalimbali kaunti ya Kisii wanatoa maoni yao kuhusu mwelekeo wa taifa saa chache baada ya rais kuhutubia taifa katika Bunge la Kitaifa. Viongozi hao wakitaka masala yanayoathiri mwananchi wa kawaida yapewe kipaumbele. Crispin Otieno yuko Bomachoge na sasa anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Crispin, viongozi wanasemaje kuhusiana na hotuba ya jana kumradhi ya Rais William Ruto?
Na Lulu, katika kaunti hii ya Kisii saa chache tu baada ya Rais William Ruto kutoa hotuba yake rasmi mbele ya mabunge yote mawili hapo jana, viongozi wa makanisa mbalimbali katika maeneo haya ya Gucha tayari wako tayari kuzungumzia tu kuhusu swala hilo nzima, jinsi ambavyo rais alivyotoa hotuba yake hapo jana na vilevile kuweza kusema kwamba kuna zile deals ambazo zilikuwa zimefutiliwa mbali ama kandarasi hiyo ya Adani ni miongoni mwa masuala ambayo viongozi wa makanisa hapa wanataka kuzungumzia, na vile vile kuna masuala mengi ambayo pia wangependa yashughulikiwe katika taifa hili. Karibu katika runinga ya Citizen, tutakuwa tukianza na wewe hapa. Hebu tuambie, jana tuliona hotuba yake rais, wewe kama viongozi wa makanisa maeneo haya ya Kisii mnayazungumzia kivipi?
Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Bishop Joseph Ondari, ni kiongozi wa maaskofu katika idara hii ya Gucha Sub-County, na tunataka kwanza kupongeza mtukufu Rais kwa hatua ambayo ulioichukua kwa ajili ya kuifunjilia mbali ile deal ambayo ilikuwa inaendelea ya Adani, ambayo imeleta maswali mengi sana, imeibua maswali mengi katika nchi ya Kenya, na kumekuwa na mambo ambayo ni ya kufutana sana tulipokuwa tunaitasamia na kuweza kuangazia, na imeleta msosano mara nyingi na mfutano ambao hauna maana. So tunashukuru sana mtukufu Rais kwa ajili ya kusikia kilio cha wananchi na kusikia yale ambayo sisi kama wananchi tulikuwa tunayakataa, na kwa hilo tunakupongeza. Lakini pia tunataka kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo kwa utupa ambao tuliousikia jana ambao mtukufu Rais aliweza kupeana, kuna mambo kadha wa kadha ambao tunajaribu kuangazia, na mojawapo ni ile hali ya watu kuweza kutekwa nyara. Watu wanatekwa nyara, mtu anachukuliwa, naenda anachukuliwa kwenye anachukuliwa, hatimaye mtu anapatikana amekufa, amekatakatwa, ametupwa hapo. And then wakati mwingine unapata mtu huyu ukifuatilia unapata kwamba ni ujumbe aliousema ama ni neno alilolisema alitamka kwa njia moja ama nyingine linamsababisha mtu huyu kuweza kutendwa mambo kama haya. Nataka kuomba mtukufu Rais, kama jana vile ulivyokuwa unanena, ulisema kwamba unachutia kwa yale ambayo unayaona yakitendeka kutokana na viongozi wa serikali wakiwemo afisa wa serikali. Nataka kusema hivi mtukufu Rais, hakuna haja ya kujutia sana. Chukua hatua wewe mwenyewe kama rais, uko na uwezo, nena jambo na ufuatilie yale maneno unayoyasema, isikuwe kwamba unajutia kama mimi. Mimi naweza sema ya kwamba we regret kwa yale ambayo yanatendeka, na tena tuseme ya kwamba we condemn. Na wewe mtukufu Rais, hakuna haja ya kucondemn peke yake. Once una condemn, take action with immediate effect. You have the power, you have the authority. Just take a step immediately and fuatilia wale watu. Unajua kuna vitu ambavyo tumevitazama katika nchi ya Kenya vinafunja moyo sana. Kama wakati mwingine wa maandamano ambao ulikuwa ni maandamano ya amani kabisa, unapata kwamba askari anachapa mtoto mdogo marisasi karibu 8, mengine ni 12. Ni vitu ambavyo vinafunja moyo, unashindwa kuelewa. Na askari kama huyu bado yuko kazini, anapokea mshahara ya wananchi ambayo inakatwa kutokana na kutoka kwa wananchi. So tunaomba mtukufu Rais uchukue hatua na maneno unayoyasema uyafuatilie. Ahadi unazopeana usifuatilie, sitimie kabisa katika nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Asante.
Tunao pia viongozi wengine pia hapa wa kanisa. Hebu tuambie unaitwa nani, kauli yako ni ipi kuhusiana na hotuba yake rais hapo jana? Tutakushikia.
Mimi kwa majina naitwa Bishop Mesha Kanyarango, ni coordinator wa kundi hili la maaskofu katika nchi hili, eneo hili letu la Ogembo hapa. Kwa lile jambo ambao rais wetu alinena jana, tunamshukuru, lakini tena mimi ama sisi kama kanisa tungeonelea rais wetu wa Kenya anapo Nena chambo ni lazima alitimishe ndipo watu wafurahie. Kwa sababu mara ya kwanza ulipokuwa rais unafanya kampeni, ulisema wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Tungetarajia hilo neno vile ulisema useme na utende, ndipo sasa nchi yetu iwe na amani. Na jambo lingine, sisi kama maaskofu kutoka eneo hili la Ogembo, kuna jambo ningependa kupongeza kuhusu maaskofu wa Katoliki.